Nisikize nikwambie, mimi sio wa bei rahisi rahisi, unasikia wewe?
Dada
Wachezee hao hao. Naomba hela yangu. Ninaomba hela, naomba hela.
dadangu nisikize. Nisikize basi, nisikize basi.
Wewe, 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 wewe.
Nisikize basi, nisikize bwana, nisikize bwana. Mimi sipendi unikoromee bwana.
Tumekubali. Kumbe unatakaje?
Eh?
Wewe.
Sikiliza, sikiliza, mimi mwenyewe mkorofi.
Wewe, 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 wewe.
Ukitaka ukorofi kwako, kwako.
Hapa kwangu unamletea nini mkorofi? Nani? Wewe, tumekubaliana 3,000.
Eh.
Tumekubaliana 3,000 na kuuliza, naomba hela yangu.
Mimi si ndio kwa nayo hiyo 3,000.
Wewe usichezee akili wewe. Mimi yani mimi ni wewe.
Eh?
Sasa unaacha ngozi na hivyo nakwambia nitakuonyesha mziki. Wewe.
Tulia kwanza, tulia kwanza, usinitishe, usinitishe.
Unatoa hela utoi? Unatoa hela utoi?
Mimi hela sina.
Naomba hela.
Mimi hela sina.
Wewe kumbe unijui vizuri wewe.
Oya, ujue mimi usalama, ujue mimi usalama wa taifa ujue.
Mimi naomba hela.
Mimi usalama wa taifa ujue. Mimi sipendi mambo ya kijinga.
Naomba hela nakwambia. Wewe usinyoshe kidole wewe.
Mimi usininyoshe kidole, usinikoromee.
Unanipa hela unipi?
Mimi hela sina.
Nini?
Maini kipande si 70.
Sasa leo unakaa humu ndani.
Oya, niache bwana. Oya, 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 sikia, sikia.
Hautoki.
Sikiliza.
Nakwambiaje hutoki?
Oya, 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 oya.
Unabishana mimi?
Oya, oya, niangalie vizuri ujue. Mimi nina panki ujue.
Sasa nikuangalia vizuri kuogopa nini? Ninakuogopa nini?
Mimi nina panki ujue.
Wewe usione kuna ni mademu kutoka mademu wazuri afu hela una.
Oya.
Naomba hela yangu nakwambia.
Nisikilize vizuri. Oya, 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 oya.
Simu.
Hiyo simu ofisini ujue.
Simu nabaki nayo. Wewe unaamini chochote?
Simu ofisini hiyo, simu ofisini.
Yaani unaamini chochote?
Simu ofisini hiyo.
Simu nakwambiaje hutoki uchukue simu, naomba hela.
Mbona unachukua simu ofisini sasa?
Hela unanipa. Hivi unaniangaliaje?
Si niachie, niachie mtoto.
Unaniangaliaje?
Kwa macho, kwa macho.
Unanichukuliaje? Mimi 3,000 mimi. Mimi 3,000 mimi.
Njoo. Niachie basi, niachie basi.
Hey, baba, usiunaingia miziki ambayo huiwezi, unasikia eh?
Niachie. Sawa. Sawa.
Mimi sio bei rahisi babu, mimi sio 3,000.
Nimeuona.
Tumekubaliana 15, nataka 15, naomba hela.
Sawa. Subiri nikupe 12,000 yako, niachie.
Ah, nipe.
Niachie, niachie basi.
Sikuachi. Nipe.
Niachie basi nijisachi.
Nipe.
Niachie basi. Kwani shida iko wapi nijiachie?
Sikuachi, naomba nipe hela. Utakaponiambia nitakuachia. Ah, nipe.
Shida iko wapi?
Wewe. Aha. Unajikuta umekulugwa? Subiri kama kuonyesha mbwa wewe. Yaani wewe unachezea mimi? Hey. Nakukomesha mbwa wewe. Subiri. Yaani yule.
Vipi mke wangu?
Poa sawa.
Yaani sijapata kuona siku kama leo, siku ya leo ngumu.
Kabla hujajielezea, mbona unatembea peku?
Bwana, mimi babu yangu anaitwa Mwenye Mpeku. Peku peku uwe.
Huyo Mwinyi kafanyaje?
Sasa niko na mwenzi, nimefika pale makaburini nikaona ni mwenzi babu yangu. Maana babu yangu alikuwa anatembea peku peku hapa mpaka Zambia. Sometimes anatembea peku peku hapa mpaka Kibosho. Tembea peku peku tu.
Miaka yote usitembee peku, leo ndio utembee peku.
Nimemwenzi tu babu yangu.
Ushaanza kuchanganyikiwa eh?
Sijachanganyikiwa mke wangu. I love you babu. I love you her so much. And I believe one day, of course I'm crazy me.
You are crazy. Nahisi kuna something wrong.
Although it's good anything.
You know it's good.
Unajua Kiingereza, unajua kitamu, mkiongea familia, sasa mtoto wenu anaitikia, yes daddy, it's good.
I'm serious.
I'm very serious.
You are not sure.
I'm sure, but and for the sequence, although in mind, something.
Tell me truth. You are liar.
I'm not a liar, but this
Kwanza umekuja ni kama unakimbia ni yani unakimbia ni sikuelewi.
utaelewa tu. Sasa tulia.
Unanizalilisha mwanaume wewe, mbona unakuwa hivyo lakini?
Hata kukuzalilisha na kuzalilisha vipi mimi?
Unatembeaje peku?
Sasa nikitembea peku kwani kuna mtu gani anaumia hapa mimi nikitembea peku peku jamani?
Eti unakuja nyumbani peku, mtu anakuja, hey, mme wake nani Madam Priscilla.
Mbona watu hawashangai mimi nikilala peku? Watu hawashangai, wanashangaa mimi nikitembea peku. Wewe kuna tofauti hapa?
Mimi nahisi wewe mchawi sio bure. Watu walikuwa wana miela yao wanataka kunioa Wasukuma, wameona ngozi nyeupe nataka kuolewa.
Sasa wasukuma.
Alafu kakaangu naye ndo akasema olewa olewa.
Sasa wasiwasukuma hao.
Kwa hiyo kuna njama wewe na kaka.
Sasa wangekuwa wavutaji. Kama wao Wasukuma wamekuoa, wangekuwa wavutaji.
Hodi hapa jamani. Hodi.
Karibu asema.
Vipi kwema?
Shemeji.
Kwema.
Kwema bwana.
Za hapa jamani.
Kama unavyotusikia hapa.
Salama.
Wazima.
Kama unavyotuona.
Nasikia mnabishana mara Wasukuma, mara Waluguru, Wandengereko, Wazalamu, Wazigua.
Dada yako huyu bwana we.
Mwambie ukweli dada yako nini? Kaka bwana, ngoja nikwambie.
Eh.
Huyu shemeji yako katoka huko yani ana running anakimbia.
Eh. Mm.
Ametoka huko anakuja anakimbia.
Mm.
Nikamuuliza kulikoni, kuna mabomu ya nyuklia yametokea sehemu.
Mm.
Ananiambia oh, ameamua mwenzi babu yake sijui ni nani huko, simuelewi.
Mwenye Mpeku.
Ah, babu yako mwenye mpeko.
Mimi babu yangu mwenye Mpeku.
Ndio, mafu nishajaribu kufuatilia fuatilia hivi. Ulivyoniambia kama mara kwanza, mimi babu yangu mwenye mpeku.
Ndio.
Nikajaribu kuangalia mwenye mpeku na Mrisho Mpoto uko mmoja.
Ndio.
Nikagundua mjomba wako Mrisho Mpoto.
Mjomba Mrisho Mpoto mjomba wangu mwenye Mpeku nani? Afu mimi mwenyewe hapa ndo nani mpwa.
Ndio. Sasa huyu labda Sijui lakini kwa nini anatembea peku, lakini huwezi jua.
Yes.
Labda akaambiwa bwana ukitembea peku unakuwa na hela.
Nakuwa na hela.
Sababu Mrisho Mpoto kidogo at least something wrong together nini anazo.
Hela zipo. Na Forest ndo mjomba kwenye urithi.
Ila kaka, maisha mimi nayoishi hapa nyumbani anatia huruma sana. Yaani naishi maisha ya shida sana.
Kwa hiyo shemeji wewe hata chooni hivyo hivyo.
Usiniangalie.
I mean hivyo hivyo anything.
Huyu mchawi kakaangu, mimi kwa
Chooni peku.
Afu we.
kuolewa kwa bata kweli.
Na kulala unalala peku. Ah, we kiboko.
Kulala na ala peku.
Una hadi kulala unalala peku?
Peku unachanganya.
Ah. We balaa. Mimi kajua baba yangu anatembea peku lakini kulala na viatu.
Kulala peku peku.
Ah, we kiboko.
Mimi nachanganya. Serious I'm sure.
Dada, kama kuolewa sehemu una bahati, umepata bwana kipekee. Wanaotembea peku wachache.
Sana.
Wachache sana.
Wewe unaona mazuri, mbona wewe uoi? Unaning'ang'aniza mimi tu ndo nikaolewa na hiki kizee.
Afu wewe nishike adabu yako. Nisikilize vizuri. Shika adabu yako kwa sababu unavyosema eti kwa nini mimi sina mimi mzee, mimi una uzee gani? Wewe umeona ule kuna uzee pale? Wewe tangu nimekuwa umeona uzee?
Wewe muone kakaangu alivyokuwa handsome boy, anavyovaa smart.
Sasa si kaka yako.
Wewe kila siku minguo hii.
Basi kaolewe na kaka yako.
Mimi shemeji kuoa nataka. Shida mimi nitaonekana msaliti kwenye chama chetu. Mimi si ndo mwenyekiti wa UWABATA.
Ndio. Na si ndo cha uputa.
Umoja wa Wanaume Baili Tanzania, na mimi ndo nimetunga ile nyimbo. Bado nipo nipo sana. Kwa hiyo mimi nikitangulia kuoa nitaonekana mimi mnafiki.
Alafu na nyinyi si ndo mpo chama cha nani cha kupuliza Tanzania cha puta? Cha uputa kile. Kama cha mnapuliza tu.
Sasa jamani, samani.
Ah, nimekutaka.
Tusiongee maneno mengi tukapoteza wakati.
Ndio.
Leo mimi nimekuja kuwachukua. Kwa sababu kila siku nakuja kwenu. Hata ndani siingii leo.
Ndio.
Nakuja kwenu, nakula, mnanipokea vizuri na nini, maisha yanaenda. Ninachokitaka leo nyinyi mkapajue kwangu. Sijamia mbali. Vingunguti ishatoka. Hapo tu.
Hapo Nyagwa.
Sio Nyagwa bwana.
Karakata.
Hapa mtaa mandazi nyuma ya chapati.
Kumbe unazungumza Kigogo hapo.
Mimi sikali Kigogo.
Una upanga.
Hapa mtaa mandazi nyuma ya chapati hapa bwana. Sasa je, ushaelewa?
Nishapajua hapo.
Kule kwenye baa kuna baa kwa nyuma kule.
Shaelewa hapa mkono. Hamna baa.
Bwana hamna baa kwa nyuma.
Pale kuna magenge tu. Pale panaitwa magengeni, si ndio hivyo? Nishapajua hapo. Sasa shemeji, mimi naona wewe umchukue dada yako ili dada yako akipajua na mimi ndio nitaenda.
Tunaenda wote.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mtimbwako.
Mtimbwako.
Ukimaliza nyumba Mtimbwako tu yangu hii hapa.
Kuna mtu anaitwa Lama.
Yaani kuna sehemu moja wanakabakaba sana.
Ndio.
Kuna mbwa. Yaani ukikata mbwa tuko na hawa.
Na huyu anaotoa mbwa si nishamjua, katoto ka Kizalamu, kadogo dogo fupi fupi hivi. Kanajiita Lucho man.
Ndio ninaongea.
Nishakajua. Yule alimchamba mbwa, yule alimchamba mbwa mpaka mbwa akafa.
Naitwaje? Iko kikaka kinaitwaje?
Nani ana kijana mdogo mjui huyo mke wangu.
Anaitwa jina gani?
Basi twendeni mkapajue kwangu.
Wewe mjui huja kulia hapo. Sawa, haina shida.
Twendeni mkapajue kwangu.
Kafunge mlango.
Kesho na kesho kutwa sio mbali, nafikiri mbali.
Acha hivyo hivyo, tunarudi sasa hivi. Mwenyewe nimechoka hapa.
Mita mitatu minne tu hapa.
Haina shida, twende.
Hata peku unaenda.
Bora hata kakaangu nimekuja, nimechoka
Twende shemeji.
Shemeji bwana.
Libe shemeji wewe unanichekeshaga wewe.
kukaa humu ndani, yani kama
Shemeji wewe ni kuzaa dada yangu za welo jino.
Ah, ndio.
Hamna kingine.
Alafu sisi tuko wawili nchini hapa.
Ndio.
Mimi na Ewai. Yes aya.
Mwene.
Twende tu.
Una kijino chako fulani hivi.
Kinaitwa kijino pembe hichi.
Karibuni jamani, karibuni. Karibuni. Mmepaona hapa? Hapa ndio geto kwangu. Hapo ndio chumbani kwangu.
kaka hapa ndio nyumbani.
Hapo ndo kwangu.
Okay.
Lakini huku sasa, huku kwa jirani yangu.
Umesikia shemeji?
Nimekuja huku funguo yangu anaachaga huku na Mombaga kuna jirani na mwachia funguo.
Shemeji nikwambie kitu.
Ndio.
Yani by the way, kwa sababu tushapajua hapa, haina haja kucomplicate vitu vikawa vingi. Mimi naona tuishie hapa hapa nje tu.
Shemeji, wewe huwezi kuja kwangu mimi ukaishia nje. Unaanzaje kuishia nje kwangu mimi shemeji? Ingia ndani at least upate hata maji ya kunywa. Upate hata soda.
Kweli kaka, unavyoongea ni sawa.
Wewe unatetea tetea tu, wewe unajua maisha anaoishi kaka yako. Alafu nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Mimi maisha ya Dar es Salaam najua. Dar es Salaam ukiona mtu anakaa chumba kimoja, umo umo anakaa na madumu 7, ndoo 4, anakaa na ana kiti, ana sio ana chair, sio ana vitu kibao kama anakaa store rafiki yangu. Kono bao.
Shemeji, wewe kinachokutia ukakasi hapo kitu gani? Wakati mimi nikijaga kwenu nakula, nakunywa, nalala ikiwezekana. Wewe umekufika kwangu umeshajua mazingira ya nje, lazima upajue ndani at least. Basi wewe kama hutaki, wewe utabaki hapa nje.
Sawa.
Sawa? Mimi nitaingia na nani na mdogo wangu apajue ndani kwangu kama wewe hutaki, lakini mimi naona kabisa kama mimi ninavyofanya kwenu Nakuja naingia ndani na nakula, na nyinyi kwangu muingie mnywe hata maji ya kunywa.
Na dadako. Basi haina shida.
Ila mwanaume unadharau wewe.
Sio dharau.
Hivi wewe kumdharau kakaangu?
Basi tufanye ameisha. Shemeji, chukua funguo.
Yameisha nini? Sijapenda, nitakudai talaka.
Tusidai.
Hapo sasa. Na utapata mwanamke mweupe kama huyu?
Unamdharauje kakaangu hivyo?
Haina shida.
Eh?
Mbona ya kwako mimi naficha siongei?
Wanawake hao mimi sina. Basi ameisha, ameisha.
Ndio hapo.
Roho inaniuma sana yani. Najuta hata kuolewa na wewe.
Shemeji, kwa dadako navumilia vingi.
Usijute, usijute, vumilia tu mdogo wangu, kwa sababu huyu bwana katika watu waliopata slope Kitonga huyu.
Nimepata sro.
Wenzako wanatoa ng'ombe wangapi kwa mwanamke kama huyo?
Nakwambiaje mimi nimepata
Wewe umetoa bata mmoja wewe.
toa bata kati mkataka kuku pale, si mlisema mnataka kuku mmoja.
Umetoa bata wewe na pakti mbili za tambi.
Mimi nahisi huyu kaniloga huyu.
Ah.
Unafikiri sina kumbukumbu?
Umeniloga wewe.
Aya basi ameisha, msianze kunisimanga, mama mnaanza kunichamba mpaka Wazalamu. Nipeni ni nani, chukua funguo hapo tuondoke bwana.
Hodi.
Tuingie ndani.
Kaka, hebu chukua, mimi kwanza na kiu hapa nimechoka.
Lisa. Lisa. Hebu njoo mara moja hapa, nina ugeni mimi.
Kaka leo umleta ugeni.
Eh bwana, nina ugeni bwana huyu. Ndugu yangu huyu janja janja huyu.
Jamani, habari.
Huyu mdogo wangu.
Ehe.
Nini tena?
Kaka, umejuaje leo kuniletea mteja wangu?
Mteja.
Afadhali umeletea ile hela kaka.
Nisikilize basi.
Vipi mbona umemshika mume wangu?
Nisikilize basi.
Tulia kwanza.
Dada, huyu ni mteja wangu. Huyu ni mteja wangu, sio mume wako, ni mteja wangu mimi. Kaka, naomba ile hela, maana leo nimeamka siku mbaya.
Kaka, mbona sielewi?
Tulia kwanza.
Ah, nitakunywa supu leo.
Kwa hiyo Lisa unataka kuniambia huyu anakuja kuungisha biashara yako?
Mimi huyu ni mteja wangu kila siku. Tena siku ile alivyorudia amenikopa.
Shemeji
Afadhali leo umekuja.
anakopa.
Kaka, naomba hela.
Inakopeshwaga hiyo?
Nisikilize, nisikilize.
Ah, shemeji maliza naye.
Umesikia nani? Bibi, nisikilize basi vizuri.
Nikusikize nini kaka?
Kaka, mimi hata siingilii mambo yako.
Nisikilize basi.
Ngoja kwanza tusikie.
Shemeji, shemeji nitetee basi, nitetee
Hakuna wewe.
Umekopa nini?
bana.
Tuambie
Tulivyokubaliana amekutetea.
Kwani kuna shida gani?
Umekopa nini?
Tulivyokubaliana ulikuwa amekutetea nini?
Masala yetu haya ya
Maswala
Ya nini?
Wewe, aha.
Si ndio uongee tujue.
kukopa. Nisikilize basi.
umekopa nini?
Siku ile ulinikimbia.
Unakopaje vitu vya watu?
Nisikilizeni basi mimi.
Wewe sitaki maneno. Siku umenikimbia. Naomba hela.
Yaani kwani tatizo liko wapi?
Yaani leo siku usijifanya mjejo ukanikimbia. Leta hela. Naomba hela.
Umesikia?
Umekopa nini?
Umeona hiki?
Nani?
Umeona kaka?
Basi ngoja tumalize.
Kaka,
Umeona eh?
Ngoja.
nisikize nikwambie, huyu mimi ni mteja wangu kila siku nasikia. Siku amekuja hapa tumekubaliana vizuri, halafu mwisho wa siku amenipa hela mimi ambayo hatujakubaliana. Mimi na hela yangu amekimbia.
Sasa sikiliza.
Sasa leo nimekaingia kwenye 18 zangu.
Na umesikia?
Mimi nachotaka kujua hivi. Kwa sababu huyo hajui umekopa nini. Ingia ndani ukakope tena aone unakopaga nini.
Umesikia? Nisikize basi niongee na shemeji yangu, nisikize basi. Naenda kukushikia benki.